Firstly, kabla sijaendelea,
Achana, achana, achana. Achana.
Firstly, kabla sijaendelea,
Achana, achana. Endelea.
Bunge power. Kabla sijaendelea, nataka nijibu huyu mwenzangu ametoka hapa.
Wewe unajibiwa, unajibiwa.
Amesema ya kwamba serikali ilifukuza watu kwa sababu ya kujenga manyumba. Ukienda pale Kibera wiki 3 zimepita, serikali ilikuwa inapatia kila mtu 60,000, 60,000. Serikali ilikuwa inapatia kila mtu 60,000 ahamie neighborhood, ili ya kwamba serikali ijenge. Mtu ambaye hajawahi shika 60 ikiwa imeshikana, serikali ilimpatia 60,000. Na mimi ni one of the beneficiaries. No, let me finish. Let me finish what I'm saying, my brother.
Endelea, endelea.
Let me finish.
Kome acha kusumbua.
So what I'm saying, nataka niwaambie Wakenya.
Haya, haya, haya. Eh, bana we.
Nataka niwaambie Wakenya.
Wacha malize.
The problem we have as Kenyans.
Wewe nani? Wewe. Simuache aongee.
Shida ambayo tuko nayo kama Wakenya, hatujui kile ambacho tunahitaji. Wakati unafika mahali kama Wakenya tujue kile ambacho tunahitaji, basi tutaipata. Ukienda pale Kibera, mimi nimelelewa Kibera kabla sijapata kwangu. Kibera nyumba zilikuwa unaweka karatasi juu ili ulale mvua isinyeshe. Saa hizi ukienda Kibera ni estate inajengwa. Na estate ambayo inajengwa Kibera sio ya matajiri. Wale watu ambao walipewa 60,000, ule mtu alipewa 60,000 Kibera hakuwa tajiri. Alikuwa masikini, atafuta mahali pa kukaa. Alitafuta mahali pa kukaa, nyumba yake ikiisha arudi kwa nyumba yake. Kitu kingine nataka niseme, naona watu wanapiga kelele hapa. Uzuri watu ambao wanapiga kelele, uzuri watu ambao wanasema Ruto must go.
Pale, kaa pale, kuna space pale kwa kahawa.
Uzuri watu ambao wanapiga, kama wewe unapiga kelele kwa sababu ya Ruto na hukumpigia kura, ujue hata 2027 atapita bila kura yako. Kama hukumpigia. Another thing nataka niseme, nataka niambie mwenzangu hapa amesema, mwenzangu amesema, that's why where we confuse ourselves. Mwenzangu amesema Orengo ndio party leader wa ODM na Sifuna ndio SG. According to the policy of the party, SG, Yes, so But when you go to Western, Western wanasema Sifuna aende kwa debe.
James Orengo is the party. The one who is going to fight.
That's what Luhya people are saying. So when you say, let me finish. So let me finish what I'm saying. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge power. So when you say,
Haya. Achana yao, ongea uongo yake, ukiingia next.
So when you say,
Haya, haya, wacha ongea uongo yake.
So when you say Orengo,
Tulia, tulia kidogo, tulia. Wacha ongea yake. Wewe acha ongea yake.
Information.
Inua mkono.
Hawezi kutudanganya ni Mluhya na tunajua
No, anatoa maoni. Haya, endelea. Sawa, sawa, acha.
Bunge power. Bunge power.
Haya,
Bunge power.
haya. Haya, haya. Weka.
Bunge power.
Unataka kuharibu leo haribu. Wewe, wewe, Thomas.
So what I'm saying, if you are saying that
Tulia, tulia tu. Wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee. Wewe, wacha ongee. Wacha ongee, wacha ongee.
Raila Amolo Odinga.
Unaeko na kuprotect.
Sawa basi.
Nini nakuasha?
Sawa.
Wewe senior, inua mkono upatiwe chance. Inua mkono upatiwe chance. Unaeko na nini? Unaweza ongea Hapa. Unamheckle ya nini? Hawa ndio walileta Ruto. Unamheckle ya nini? Na wewe una akili ya kuongea hapa. Wewe itisha chance ongea hapa, hata kuniudhi bwana.
So what I want to say,
Unaweza heckle peke yako, tutakuheckle hapo pia wewe.
So what I want to say,
Haya, sawa tuendelee.
As I continue, I want to say, I want to say Raila Amolo Odinga fought for democracy.
Endelea.
So I have rights to fight or to say my ideology, to share my ideologies. So what I want to say, Gen Z are saying that are looking for a young person. Wamechoka na wazee. Ukisema ya kwamba Orengo atakuwa party leader na Sifuna atakuwa SG, then unasema kulingana na policy ya chama inasema ule mtu anastahili kwenda mpaka kwa
Wacha ongee.
mtu anastahili
Wacha ongee. Wacha ongee. Wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee uongo yake.
Mtu ambaye anastahili kwenda kwa debe, mtu ambaye anastahili kwenda kwa debe ni party leader, sio SG. Mtu ambaye anastahili kwenda kwa debe ni party leader. So when you are saying that Orengo will vie for president, you are saying now Linda Mwananchi is going to be divided. Why? Because Luhya people are best to, as I said, they are saying, Luhya people wanasema, because you like it or not, politics in Kenya is tribal. So Kenya, politics in Kenya is tribal, whether you like it or not. Luhya people are saying this, without Sifuna, they are going to join the government. Another thing nataka niseme hivi. Another thing nataka niseme hivi.
Wewe huwezi ongea hapa. Unamheckle ya nini? Si uinue mkono ukuje upatiwe chance ubishane. Ni unamheckle.
Na mimi nataka niseme hivi.
Ameoversay ule.
Because you are heckling me, when I want to finish you are heckling me.
Endelea.
So I want to say, nataka niseme hivi kitu moja.
Ataongea.
Saizi Gachagua anatuambia that's where our problem is. Saizi unatuambia watu watano watajifungia mahali pamoja, watuchagulie leader, watuambie huyu ndio anastahili kuwa president. That's where we go wrong. What they should do, wanastahili ku exercise kitu ambacho kinaitwa public participation. Muwezi kaa mahali watu watano, wewe una decide kwa watu tano wana decide kwa watu ngapi? Watu wa milioni 50. Another thing nataka niwaambie, wale watu ambao walipatia Ruto kiti Kenya hii ni watu ambao wanatoka Central. Central Waluhya walipigia Raila, Wajaluo walipigia Raila, Coast na Wakamba walipigia Raila kura. Watu ambao walipigia Ruto kura ilikuwa ni Central. Na Central wenyewe hawasimamishi mtu 2027. Why? Because they want to accomplish their mission of 10 years. Wanataka kuaccomplish mission yao ya 10 years. Why? Because hawasimamishi mtu 2027. Wewe Mluhya unasema one term, wewe mwingine unasema one term, haukupea Ruto kura 2022. Ni Mkikuyu alipigia Ruto kura na hajasimamisha mtu. Kwa hivyo ameanza mission, ako na mission yake, alipatia Ruto contract ya miaka 10, atasimamisha mtu 2032. Bunge power.
Anakaa anaongea. Tulia tu. Haya, we.
As I finish.
Sawa sawa. Wacha pasta hubiri, dakika 2 imebaki. Tuendelee. Dakika mbili mbili, dakika mbili tu, dakika mbili. Haya, wacha hubiri, dakika 2 tu. Dakika 2 pasta endelea.
Nataka nimalizie, niseme nikimalizia.
Wewe sema amen, mwambie aseme amen. Wewe dakika 2 peke yake. Wewe na tawala. Wewe dakika 2 pekee amalize.
Ninapomalizia nataka niseme hivi.
Haya.
Acha pasa ubiri.
Watu ambao wana decide politics ya Kenya. Nataka nikuambie watu ambao wana decide politics ya Kenya.
Nani na tawani. Unaitisha chance na una echo.
Watu ambao wana decide politics ya Kenya ni watu tatu. Nataka nikuambie ni watu gani. Ukitaka kujua siasa ya Kenya sikiza Mkikuyu. Ukitaka kusikiza siasa ya Kenya namba 2 sikiza Mkale.
Mzee hapana.
Ukitaka kusikiza siasa ya Kenya namba 3 sikiza Mjaluo. Hao watu watatu watakupatia direction ya politics. Mjaluo hata kama amepotea anapoteanga akiwa pamoja.
Kuna point of information. Aya, hey. Point of information iko hapa. Aya, ongea, ongea, ongea. Ngoja, ngoja, ngoja wewe. Patia jamaa.
Politics in Kenya is tribal.
Anajauliza swali hata ongee.
Politics in Kenya is tribal.
Wewe pasta, kuwa na adabu. Wewe umesema nini? Ah, wewe huyu anaongea. Huyu anaongea. Wewe. Huyu anaongea. Haya, point of information unasema aje? Yes. Bana. Wewe. Wewe, hebu rudi unasema.
Why
Pasta siwacha point of information. Mam, kidogo kidogo.
Huyo amesikia kile anasema. Mimi sijasema Kenya ni ya kabila tatu.
Siwezi mharakisha time na mnaweko. Siwezi mharakisha time na unaweko. Endelea. Nakupatia 2 minutes.
Sawa.
Tume toki unaweko. Hata hizi kidogo sasa wewe. Wewe. Atoke kwa nini? Atoke kwa nini? Hii ni shamba ya opposition, atoke kwa nini?
Wana decide politics ya Kenya. Nimesema ni Mkikuyu na Mkale na Mjaluo. Saa hizi Mkikuyu alipatia Ruto kiti. Mkale ako na kiti, Mjaluo saa hizi ako kwa serikali, mpende msipende. Hii kelele unaona ni ya street na barabara. Mjaluo ako 100% kwa serikali ya Ruto. Mkale ako kwa serikali. Muluya ameko divided, hata hawajui kiongozi. Walisema juzi.
Unatumalizia time. Unatumalizia time. Ama niharibu? Niharibu.
Watano.
Sawa. Kuna kitu huyo the speaker former mwenye ametoka hapa ameongelelea, amesema vizuri sana ya kwamba tukitaka kuendelea kama Wakenya, tuachane na mambo ya capitalism, tuingie katika socialism, which is very nice. Hiyo tukiendelea, tukitoka kutoka capitalism tuingie socialism, tutasaidika kama Mkenya. Ni venye tu saa zingine tukiangalia personalities wale ambao wanaweza tufikisha katika socialism, tunawaangalia na tuoni. So at this point tunatumia wale ambao tuko na wao, and at this point of time yule ambao tuko nayo as the president is President William Samoei Ruto. As much as you might dislike William Ruto, lazima ujue ya kwamba akiingia in 2022 mbolea ilikuwa 7,000 ikakuwa 2,500. Protect me, Mr. Speaker. Protect me, Mr. Speaker. Protect me, Mr. Speaker. Before President William Samoei Ruto,
Protect, usijali.
unajua mnapoteza wengine wakati.
Wewe. Wacha wewe tafadhali. Wacha aongee yake. Wacha auze uongo yake. We, on a serious note. Wewe. Purpose ya bunge la mwananchi ni kusikiza wazimu, Kusikiza mtu yoyote na aongee.
Yake.
Akishamaliza wewe unua mkono na kupatia chance kuje uongee.
Amen.
Wacha aongee yake. Hata kama anaongea uongo, wewe tafuta yako nikupatie hapa. Tuone ukweli yako. Sawa sawa. Anaongea yake kwa dakika 5, yeye amalize. Anza.
Haya.
Anza tena. Anza ya fresh.
Before William Samoei Ruto, we had a president called Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta aliweka subsidy kwa consumption ambayo tulikuwa tunatumia. Lakini Ruto akasema hiyo ni ujinga, acha subsidy ikue katika hizi vitu zenye tunaweza maliza nini, tunaweza fanya nayo production kama mbolea. Ndio maana production ya mahindi ilipanda na 36% katika in 2020, in 2020, in 2022. Saa hizi hatuwezi ongelelea unga ilikuwa imefika 200 and something. Saa hizi tunapata unga at 140. Hamwezi ambia Ruto kitu kuhusu hiyo. That one is a plus to Mr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akiingia katika serikali, nyamazeni niendelee.
Wewe utaongea yako.
Nyamaza malize.
Ni nini mnawashwa? Wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee.
Unajua nitasongesha time yangu. William Samoei Ruto at this time tuliona ya kwamba hajamaliza hata 5 years na kuna mwenye ame create jobs kwa Wakenya kushinda William Samoei Ruto, hata wale ambao walifanya na 10 years. Yes.
Haya, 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 wacha endelee. Haya, wacha endelee, wacha endelee. Wacha auze uongo yake, wacha auze. Endelea, endelea.
William Samoei Ruto akaeka 2.5 billion ya kujenga markets katika nchi hii yote. Ukienda Murang'a utapata market inajengwa. Ukienda Tharaka Nithi utapata market inajengwa. Ukienda pale Masai ama Homa Bay, kila mahali hapa Kenya William Samoei Ruto anajenga market, kwa sababu tumepata hizi jobs ambazo zimecreatiwa ni informal jobs ndio imecreate job at 90%, hakuna kitu ingine. So sasa hii kuna kitu Kiberenge alikuwa amesema hapa ati kitu anataka kufanyia Kenya mzuri ni kutoa Ruto, but I want to tell you, ukitaka kuumiza Kenya at this time, toa William Samoei Ruto katika power. Before William Samoei Ruto aingie katika power, we only had 15% of all the tarmac road in Kenya. We only have 20, si nyamaze. We only have 25, hey, we only have 25,000 kilometers tarmac road in Kenya. At this time, ya William Samoei Ruto, we are heading to 30% of all tarmac road in Kenya. Hiyo ni a plus to Mr. William Samoei Ruto, hatuwezi ongelelea. Mbona hao wengine wako wamefanya hizi? It is this time ya William Samoei Ruto. Hizi affordable housing zenye zinajengwa, they have digital hubs ambazo uko ya simwache ni nyamaze.
Wewe wacha endelee.
Hizi point zita evaporate.
Wacha auze uongo yake wewe.
Kwa sababu ziko mingi.
Wewe
And even at this point, William Samoei Ruto ameandikisha 76,000 teachers shuleni.
endelea, endelea.
Hakuna president yoyote amewahi andikisha walimu kama hiyo. Hiyo imejaza Nyayo Stadium mbili. 76,000. Yes. Uko hapa wewe unapiga William Samoei Ruto amekuletea SHA, badala ya usubscribe unasema utaki, lakini kuna wengine wanasaidika. Wale ambao wana register kwa affordable housing, unaona hao wenye wanapinga affordable housing, hawa ndo wameregister zaidi, hata wengine wamechukua hata tano, lakini wewe wanakuambia usichukue. And it is very unfortunate, Mr. Speaker, ukisema ati tulikuwa tunapigishwa kipindi na hii mambo ya title deed ya affordable housing. It is unfortunate. Au ungeuliza hivyo, ungeuliza kama ni ukweli ama si ukweli. Lakini hii mambo ya kusema ati tulikuwa tunapigishwa kipindi ya nini, na kuna wengine already wako na title deed zao. Kuna wengine already wako na title deed zao. Wewe hata hujaenda kwa site na unauliza ni nani. Ukitaka affordable housing, acha nikwambie, nyamaza. Ukitaka affordable housing unaweza enda kwa site ya kwanza. Number 2, unaweza enda kwa Huduma Center, watakusaidia. Achaneni na propaganda ati hizi vitu haziko ama zifanyi. Wale ambao wameregister wanachukua hizi manyumba. Ya mwisho, nataka kuongelelea hii mambo ya nywele ngumu na nywele nyepesi tafadhali. Hii nchi tumepigania na kuna brothers zetu na masista zetu ambazo damu zao zimemwagika tukitafuta umoja ya hii nchi. Na hiyo we will protect with our own blood and with our own sweat and with our own tears. Na yule ambaye anataka kujaribu kutugawanyisha hatutakubali kama Wakenya. Hata kama it is ethnic profiling, we will never allow that. Yes, we will never allow that. And such utterances ndio inatufanya tunarudi mahali ambayo hatutaki. Yes, already kama umekuwa Mkenya, wewe ni Mkenya. Ukuwe wewe ni nywele ngumu au ni nywele telezi, wewe ni Mkenya, na the rights ya Kenya ni ya kwa kila mtu. Tunataka tu si mnataka kunini? Tuwe ulete lawyer lenye ana implement nini constitution. Mnataka kuleta lawyer mwenye ana implement constitution. One of the thing yenye constitution inatuambia is equality, inclusivity, hizo vitu zote. Na kama tuwezi zipata, kama muwezi nini, kama tuwezi nini unite ili tulete hizi vitu zote, hii Kenya tutapata. Lakini venye tunaendelea, tunashukuru President William Samoei Ruto na tunamwambia aendelee na kazi, nafanye kazi bila uoga, asiuziwe uoga na mtu yeyote, kwa maana hawa watu, and it is very unfortunate ati wale ambao wanataka kubadilisha nini, kuleta change, wanafuata a tribalist. Ati wale ambao wanataka kuleta mabadiliko wanatafuta yule ambao anataka kukuwa president ya Mount Kenya. Hii haiwezekani. Ndio maana William Samoei Ruto, utaendelea even beyond 20 something.
Thank you so much. Thank you so much.